Majority Whip, Baringo County Assembly. Kwanza kabisa nataka niungane na Wakenya wenzangu kwamba mambo ya kulitokezea hii mambo ya kusema handshake, wakati Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na former Prime Minister Raila Amolo Odinga kufanya mambo ya handshake, na hii handshake ikatabiri mambo ambaye sasa tunapoongea tuko na mambo inayosema tusisalamiane tena, baada ya hao kusalamiana wawili. Baada ya hapo kuambiwa kwamba tusisalamiane, mambo ya COVID ikaingia, tukapatiwa kwamba salamu imeisha, sasa ni kunawa mkono. Baada ya rais kusalamiana na Raila, tukaambiwa Wakenya wote kumetokezea ugonjwa ambaye haihitaji tena kusalamiana, na tukaambiwa kwamba sasa kazi yenu kama Wakenya, kwa sababu namna ya kuepukana na hii mambo ya ugonjwa ambayo imeingia kutoka nchi za kigeni ni kwamba naweni mkono yenu, muvae kitu kingine inaitwa mask, funika mdomo yenu, alafu mkeep distance ya 1.5 meters. Katika hali hiyo, kumbe hii maneno ikatokezea sasa, tumepata habari kwamba pesa ya Kenya ndio hii inakuliwa. Kumbe hii kunawa mkono na kufunga mdomo kwamba Wakenya mtaendelea kukaa namna hiyo 1.5 meters, msongee sisi, pesa ya Kenya ndio hiyo imeenda. Pesa. So kwa hivyo naweza niulize ya kwamba sasa mkichukua sasa pesa ya wagonjwa na mnaambia wananchi kwamba msongeni tupite, ya sasa mmetangaza pesa watu wame COVID-19 millionaires, na wale ambao wangefaa wapatie pesa sasa ndio wakati mtu anafunga mdomo, wakati mtu anawa mkono, wakati mtu anakaa kando bila kupata kazi, hao wangetarajia serikali kulisha wao. Sasa njaa ndio hii, watu hawana kazi, watu wanabeba pesa. So kwa hivyo tutanao lini mkono ndio tukule? Eh? So imeenda kwa watu wachache. So kwa hivyo nataka niungane na Wakenya kwamba wale wote ambao wameweza wale ambao wamehusika kwa hii mambo ya hii pesa ya COVID ambayo inasemekana kwamba ilianza kutoka KEMSA, wengine wanatetea kwamba ati watu hiyo pesa haijaibiwa, ile hali juzi walikuwa naambia Deputy President kwamba wakati Deputy walisema kwamba hakuna pesa kwa ile maneno ya Kimwarer ilipotea, wengine wakasema kwamba pesa ilipotea. Hii ya leo wengine wanajitokeza kusema kwamba pesa haijapotea, kana kwamba yeye ndio wale watu ambao anachunguza mambo ya pesa. Nataka nishutumu huyu katibu wa ODM Sifuna. Kazi yake alikuwa anasema kwamba tunatetea ODM, alikuwa anasema kwamba sisi kama ODM tunataka mambo ya corruption, tumbane na mambo ya corruption, tushikane na rais tumalize mambo ya corruption. Sasa baada ya kuungana na rais imeonekana kwamba ile corruption imekuwa ni wao, kumbe walikuwa wanataka wengine wa pave way ndio wao waingie sasa watafuta namna ya kula pesa ya Wakenya. So kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hakuna haja ya ODM kusema hawa ni wasafi, kwamba ati watu wa Jubilee walikuwa ni corrupt. So hao wenyewe sasa wameingia ndani. Huyu mtu anaitwa Junet juzi alipatikana na sakata ya NYS. Yeye ndio alikuwa anapeleka mama kwa sanitize katika hapo juu naitwa kwa Raila. Kumbe wakati alikuwa na sanitize alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa ndani ya sakata ya NYS. So unataka kutuambia nini? Kama sasa tulikuwa nafikiria hata ya ODM ni wasafi. Junet alikuwa ndani kwa NYS. Hii ya juzi wanasema kwamba ati tunasema hakuna mtu ako na makosa. Makosa gani? Na hii wengine wamepatikana sasa. So unataka kusema kwamba Raila ametangaza kwamba serikali tume itufunue ya kuchunguza vile pesa imeenda. Yaani sasa ni kusema tume, na siku ile walikuwa nasema lazima mtu step aside. Walikuwa naambia deputy president step aside kwa mambo ya Kimwarer. Rotich sasa ako wapi? Ako nyumbani kwa sababu ya mambo ya Kimwarer na hii madams ambayo ilikuwepo.
Why not Kagwe sasa kustep aside? Kagwe should step aside kwa sababu ofisi yake imehusika na mambo ya corruption. So kama hii sheria ya Kenya inapakua wengine na kuwa wengine kuwa retained, inaonekana kwamba hatujafuata sheria ya Kenya. Kila mtu anaanza kuviolate. So hakuna maana kutoa wengine. Kama ni corruption, ni corruption. Kama vile nani Rotich ametoka, wale ministers wote wale wametolewa kwa mambo ya kutajwa kwa nini wizara yao kwamba wamehusika na mambo ya ufisadi. Kagwe kwanza hata naye lazima he has to take the responsibility. Kama ni minister ya health atoke ndio apepwe ndio iweze kufanyika mambo ya uchunguzi. Kwa hivyo hiyo ndio maoni yangu. Na mambo ingine ya kuingiza siasa, nataka saa hii tuseme ya kwamba siasa kando, sisi tumejua siasa sasa hii mnakoroka koroka sisi ndio mpate nafasi ya kukula pesa ya Wakenya. So kwa hivyo deputy president akinyamaza, mnaanza sasa kutafuta mbinu ya kukula. Leo mlikuwa na laumu deputy siku ile, leo utalaumu nani? So Raila sasa, beba mzigo yako na marafiki zako, handshake yako imeleta shida. Hata ya kusalamia rais, corruption ya COVID ndio imeingia, salamu ndio hiyo, kataa salamu, mna loot pesa ya Wakenya. So kwa hivyo hii mambo ya kusema nataka tuungane na serikali, Cabinet of National Unity ili muibe pesa ya Wakenya. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba kama ingewezekana hata hii tumechoka na hii mambo ya corruption. Hii mambo ya kusema watu wengine wanasema kwamba tunataka tusongeshe election ya Kenya kwa muda wa mwaka moja ati tuweze kuimplement mambo ya BBI. Kama ingewezekana hata saa hii ingetangaza 2021 tuende kwa election, kwa sababu tumechoka na hii. Hii ni ya kuloot pesa ya umma ya raia. Tuna sisi wengine tuko tayari. Hata saa hii nikiambiwa saa hii twende kesho kura, si naenda. Ndio Wakenya waweze kuchagua viongozi wale watakuja kuchunga mali ya Wakenya. Sio hao ambao wanakaa chini na kukula kula mali ya Wakenya. So kwa hivyo nataka niambie Raila from today, Bwana Raila, keep off. Usiseme kwamba wewe ndio unatetea mambo ya corruption kumaliza kwa Kenya. Hii kama uliingia ndani ukasalamiana ukakaribisha mambo ya corruption kwa COVID. So kwa hivyo salamu zako hatutaki tena. Tunataka sasa tunao mkono na tuweze kujitafutia maisha. Tunataka tutoe maski tutupe ndio tuweze kuongea. Hamtatufunga sisi ati tufunge mdomo tusiongee, nao mkono tusisalamiane, tusikaribiane, ndio nyinyi muweze kuloot pesa. So kwa hivyo hapana, we are ready now. Tunataka kama inawezekana hata bunge ivunjwe mara moja tuende kwa election. Hii mambo hii iweze at least ibadilike, hii Kenya iweze kubadilika. Wengine washike uongozi hii ndio tuone hata mabadiliko. Yeah. So kwa hivyo Raila, wewe sawa, mambo ya rais tumeona sasa tukipewa rais, hey, corruption itakuwa kubwa Kenya. Kwa hivyo wewe kwa jana kabisa, ile mtu unaona saa hii anaweza kumaliza hii kwa sababu saa hii yako nje, lakini mko ndani mnamaliza. Heri yule ako nje ashike uongozi ya nchi hii ndio twende mbele. Huyo sio mwingine mwenye amepatia nafasi ya kusalamiana na kukoroka na kubeba pesa ya Wakenya. William Samoei Ruto ndio ata neutralize maneno yenu na hii Kenya itasimama kwenda mbele. Asante.